Yes, asante sana. Kumbuka kuendelea kutufuatilia kupitia FJTV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi na uzidi kupata mastori mbalimbali yanayochukua nafasi kwa upande huu hapo.
Exclusive hot new mix.
Mwanadada ambaye ni moja kati ya mchekeshaji kutoka hapa nchini Tanzania na wengi walimfahamu sana sana kulingana na ile personality yake ama ule muonekano wake, anafahamika kwa jina la Ebitoke, na wengi pia walimfahamu kupitia Timamu TV ambako ndo alikuwa akifanya kazi za uchekeshaji na wachekeshaji wenzake, lakini mwisho wa siku baadaye kuna mambo ambayo yalitokea na kupelekea Ebitoke kutoka Timamu. Lakini baada ya kutoka pia Ebitoke amekuwa ni mtu ambaye hatuoni tena zile fujo, hatuoni tena ile mishemishe za hapa na pale za Ebitoke kufanya videos, kufanya vichekesho, japokuwa hapo katikati aliwahi kuingia kwenye headline nyingi sana, ikidaiwa kwamba amezama sana kwa bwana Ben Pol, lakini Ben Pol right now tunaona yuko na Nelisa kutoka nchini Kenya. So Ebitoke alikuwa mawapi, lakini inawezekana ilikuwa ni moja ya promos za kuendelea kuwafanya wao pia waendelee kutrend huku na huku. Lakini yote 9 10, kuna moja pia ambalo limekuwa ni swali la watu wengi na watu wengi kuhisi kwamba inawezekana kabisa kukawa kuna tatizo ambalo linaendelea hapo katikati kuhusiana na Ebitoke, na anashindwa labda kusema ama kuwafikia watu husika na kuwaeleza kuna jambo fulani ambalo limekuwa likimtatiza kwa namna moja ama nyingine. So Ebitoke kwa hivi sasa amekuwa akiishi maisha yake. Kuna watu ambao walikuwa wanamsupport baada ya yeye kutoka Timamu, lakini after hapo ameamua sasa kusimama mwenyewe. Lakini ukweli ni kwamba alipokuwa Timamu ndipo hapo ambapo Ebitoke alikuwa aking'aa sana. Lakini moja ya jambo ambalo lilipelekea yeye kutoka Timamu akiwa na kitanda peke yake pamoja na simu ya mkononi aina ya iPhone ambayo hata hivi sasa tayari imeshaharibika, ni kwamba kulikuwa kuna wanapata pesa kidogo sana, na ndiyo maana inawezekana alishindwa kuweza kufanya hata maendeleo yake binafsi na vitu vingine kama hivyo. Lakini kulikuwa kuna watu wengi walitakiwa kulipa kodi, walitakiwa kuwalipa watu, walitakiwa kulipa vitu mbalimbali. Kwa hiyo mwisho wa siku nakuta kwamba katika kugawana gawana vile vijipesa wanapata pesa kidogo sana ambayo haiwezi kumfanya mtu akafanya maendeleo ambayo ni makubwa. Lakini kwa sasa anachokiamini tu ni kwamba alipopita ilikuwa ni fundisho kwake, lakini pia ilikuwa ni sehemu ya maisha yake, ngazi ya kupita katika kufikia mafanikio ya maisha yake. Kwa hiyo hawezi kumlaumu mtu yoyote, ila tu anashukuru kwa hivi sasa ameseto, ameshaanza maisha yake mapya na anafurahi. Hata akiamka asubuhi anaangalia sebuleni kwake, anaona kabisa ni sehemu ambayo ina mvuto. Kuna vitu ambavyo yeye anajivunia kwamba yes, sasa hapa mimi nina kwangu na nina vitu 1 2 3 ambavyo naweza nikajivunia, hata kumuita mgeni na vitu vingine kama hivyo. Una lolote la kusema kuhusiana na Ebitoke, unaweza ukatuambia hapo chini kupitia FJTV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi.